Kutafuta sababu.
Sawa, wewe unakumbuka?
Ngoja basi.
Anza kusajili, nakwambia anza kusajili.
Sawa. Bwana, mimi nasema kweli.
Muda ndio huu baba.
Subiri, Simba ukitaja na miaka 25, 22 wamekusajili. Hata ukija kupiga danadana tu. Wenzetu wanasajili umri, hawasajili wachezaji. Sasa mwisho wa siku tunaenda kumaliza msimu wanaanza kulalamika. Mchezaji ni performance, sio umri. Mimi mwenyewe hapa nimenyoa kipara tu nikija kupiga danadana nikisema na miaka 18 wamenisajili hapa bwana. Shida yao iko hapo, wanampiga mzee wa watu hela. Wanamletea hadi waimba muziki wanamwambia wachezaji. Sasa kama
Ndio maana amesajili Balaa MC.
wanamsajili hadi Bala MC. Sasa sikiliza.
Wewe bwana mtani, nisikilize nikwambie.
Msisajili umri. Mchezaji sio umri, mchezaji ni performance.
Nisikilize mtani nikwambie kitu kimoja ambacho nataka nikutoe mjini, nikutoe kijijini.
Hata mwenyewe ukisema na miaka eti wewe Mutale na miaka 10 miaka 20 Mutale na miaka 20 na kitu.
Nisikilize. Nataka huyu bwana nataka nimtoe kijijini, nimlete mjini.
Mutale.
Kwa sababu inaonekana na yeye bado yuko mjini, bado yupo kijijini, sawa?
Kwa sababu ya mbio eti anakimbia.
Inaonekana yeye details zake anazifuatilia zile zile za kijijini. Nataka nimtoe sasa kijijini, nimlete mjini.
Wewe.
Yaani wewe unaponiambia kwamba mimi nasajili umri, nashindwa kukuelewa.
Wewe ndo nitoe mimi. Wewe. Na
Kwa sababu ukianza kuangalia Mkwala nishakwambia ana miaka 28 sasa hivi anaitafuta 29. Sawa?
Jamani, mimi na mkwala mkubwa mimi.
Mkwala. Nisikilize sasa, nisikilize.
Hii zambi hizi. Mimi na mkwala mkubwa mimi.
Nisikilize wewe. Wewe ndio nabii. Wewe ndio unasema.
Yule bibi mkubwa.
Wewe ndio unasema. Kwani wewe ndio ulikuwa unasajili baba?
Mimi na mkwala mkubwa mimi. Jamani, zambi zingine sio za lazima.
Wewe ndio unajua. Wewe ni mzazi. Huyu bwana, mbona huyu bwana mimi simuelewi?
Zambi zingine sio za lazima.
Kwani huyu ndio mzazi wa Mkwala?
Mimi na mkwala mkubwa mimi mama yangu.
Yeye ndio mzazi wa Mkwala? Yeye ndio
Inawezekana.
Yaani wanamlaumu Mangungu.
mzazi wa Mkwala? Au yeye ndio ana kadi ya Mkwala ya kuzaliwa? Una kadi ya Mkwala ya kuzaliwa?
Hii dhambi hizi.
Haya, nimemwambia hivi, Zimbwe ana miaka 19.
Miaka imeenda.
Ndio ana miaka 10 Zimbwe ana miaka 19 na ndio maana Yanga mmemtaka, ana miaka 19.
Tuna hizo.
Mwezi wa ngapi anakamilisha miaka 19 mwezi?
Ana miaka 30.
Nisikilize, mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tarehe 19. Zimbwe anakamilisha miaka 19. Umeona? Sasa hivi ana 18 anakwenda kuitafuta 19. Sawa?
Vijana ndio wanaongoza kwa kutokuwa na watoto, ndoa zinasalitiwa, vijana hao.
Haya, wa pili Baba
Wazee wapo pale pale.
Esther. Sasa hivi Baba Esther ana 25 anaitafuta 26. Sasa hivi ana 25 anaitafuta 26. Ikifika mwezi wa 9 anakuwa amekamilisha miaka mingapi? 26.
Miaka ya ajira hiyo.
Haya, wewe unayeniambia mchezaji ambaye nimesajili umri umeenda ni yupi? Ambaye babu yako wewe ni yupi?
Mtani, ngoja, mtani.
Niliyemsajili babu yake wa yeye ni yupi? Babu yake wa yeye ni yupi?
Umeanza kushabikia mpira mwaka gani?
Wewe bwana,
Huyu mnamuuliza ameanza kushabikia mpira mwaka gani? Kwa sababu anasema huyo
Alipokuja mjini,
mimi nimeanza, unataka jibu la kushabikia mimi mpira?
Kapombe anatimiza miaka 29. Enzi za Cannavaro amecheza naye. Muda huo tuliambia under 20. Cannavaro kastaafu. Sasa hivi katulia anakula tu shushu zake. Leo hii anatudanganya, nani anamuuliza mpira ameanza kushabikia lini? Kama hajui tumpe takwimu sisi au aingie
Wewe bwana, ngoja
alishabikia alipokuja mjini.
mtandaoni.
Alipokuja mjini akaanza kushabikia mpira.
nisikilize. Mtani, wewe mimi nadhani huyu bwana inatakiwa tu huyu
Mimi nimeanza kuijua Yanga, sawa eh? Namba 1 pale Shungu, kocha Shungu.
bwana atokee.
Namba 1 Bwana Peter Manyika. Namba 2 marehemu Joseph Katuba. Namba 3 Mfaume Asumani. Unajua kwa zao?
Wewe bwana,
Hawajui.
Kwanza unajua
wewe
Ngoja amalizie.
makipa hao.
mtani, nisikilize.
Makipa, kwanza makipa.
Huyu bwana
Huyu kaanza kushabikia mpira alipokuja mjini. Hajui.
yani anachokiongea huyu ni kitu ambacho yani anachokiongea, yani anakwambia hivi, kitu usichokijua usikisimulie kwa jirani yako.
Hajui. Peter Manyika unamjua? Mwambieni basi.
Kitu usichokijua usimsimulie jirani kwa sababu ni cha uongo. Sasa wewe, mimi nikwambie kitu kimoja, nikupe kazi.
Mimi
Oya, huyu bwana, hebu jaribu kuenda kumshikilia kwa sababu huyu anakokwenda anapotea. Na bado ana nyayo za kijijini huyu, namuona kabisa. Bado ana nyayo zile za kijijini.
kwa kijijini soma.
Kwa sasa kwa kuwa ameingia mjini, anza kumshikilia.
Kaka.
Yaani uwe jirani naye.
Kaka, ngoja. Kaka, huyu kapotea.
Baba.
Nikupe definition ya kijijini na mjini. Ukimuuliza kijijini wapi, anakuambia kuna mapori, sijui hamna barabara, hospitali shida, ndo kijijini. Kijijini na mjini tofauti yake ni aina ya wakazi. Kijijini ni mahali popote ambapo wakazi wengi wanajihusisha na kilimo na ufugaji. Yaani kilimo cha ufugaji na mazao ndio kijijini. Hata kama kuna magorofa pataitwa kijijini. Mjini wakazi wengi wanajihusisha na biashara na wafanyakazi. Hata kama kuna mapori bado. Yaani sasa huyu mjini ni muonekano. Tunabishana naye kweli huyu? Ndio maana wanaletwa kina Mkwala, wanaambiwa na miaka 22 wanakubali mtu ana miaka 35.
Wewe. Alafu wewe bwana siku nyingine Tafuta type ya kubisha.
Ndio hawa. Yaani akili ya Simba ndio huyu unavyomwona.
Tafuta.
Unavyomwona huyu ndio Simba nzima ilivyo huyu.
Ah, wewe bwana.
Unavyomwona huyu bwana ndio Simba nzima wako hivi.
Siku zote wanasemaga watu ambao wananyoa upaa.
Hamna watu.
Siku zote watu wanaonyoa upaa wana tatizo la network.
Sasa unaona? Haya, unaona? Unaona?
Umeona, wana tatizo la nini?
La mtandao.
La network. Mtandao.
Sawa. Mimi na huyu nani?
Umemaliza. Amemaliza.